الذي بقدرته وحكمته خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وكل من تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitamka shahada mbili na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Anamwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatujawahi kujaalia kwa mtu yoyote yule ambaye ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa kabla yako ewe Muhammad kwamba ni mwenye kuishi milele. Wote walifikiwa na ajali zao na walirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa amuuliza mtume, afa immitta, kama wewe mwenyewe utakufa, fahumul khalidun, hawa wanaokufuata katika ummati wako, je, wao wanahesabu kwamba wataishi milele katika hii dunia? Bali Allah subhanahu wa ta'ala amhakikishia, amwambia innaka mayitun wa innahum lamayitun, hakika ya Muhammad utakufa na wao pia watakufa. Akaambiwa kullu bin untha wa in talat salamatuhu yawman fi alatin hajbaa mahmulun, kila alozaliwa na mwanamke, ikimaanisha kila kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwanaadamu, wa in talat salamatuhu, hata kama Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia umri ambao ni mrefu kiasi gani, uwe mzima namna gani, huwa uumwe, uwe na utajiri wa kiasi gani ambao hauishi, usiumwe hata na kichwa, usipatwe hata na joto, yauman fi alatin hajbaa ma'mulun, ipo siku atakuwa amebebwa katika mabega ya watu, anapelekwa katika kaburi. Fa idha hamilta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulun, basi ndugu yangu Muislamu, jua ya kwamba ile siku ama sasa hivi umeinua jeneza kuleta katika kaburi, basi jua bi annaka ba'daha mahmulun, kwamba na wewe baada ya hili jeneza ni wewe utabebwa, hakuna mtu atabakia katika hii dunia. Lakini shida sio kufa, shida tujiulize tunakufa namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anatuhusia, anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mufe hali ya kuwa muwaislamu. Tukiangalia mama yetu mfano mzuri, ako na miaka 86, lakini katika miaka yake hakuna siku ameacha swala hata siku moja, mpaka lahdha yake ya mwisho alikuwa ameenda kutawadha. Sasa ile tu kusikia roho inamuuma, akamuita mtoto wake kumueleza, na ikawa ni wakati wake wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua. Mauti ni mazito, ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akaita sakara, kilevi. Yani ni hali ambayo hauko katika dunia, hauko katika barzakh, uko hapo katikati. Hebu tumwangalie Sayyidina Umar ibn al-Khattab ambaye alikuwa khalifa, ambaye alileta uadilifu katika dunia, alileta nusra katika Uislamu kwa kusilimu kwake. Lakini wakati anakufa ako kitandani, Ibn Abbas anaingia anampata Umar ibn al-Khattab analia. Anamuuliza, una nini? Unalizwa na nini? Madha yubkika? Kitu gani kinakuliza ya Umar ibn al-Khattab? Anamwambia kana islamu kanasran, kusilimu kwako ya Umar ilikuwa ni nusra kwa Waislamu. Uislamu ulipata nguvu na Waislamu wakaheshimika. Kwa nini unalia? Wakanat imaratuka fathan, na uongozi wako ilikuwa ni victory. Watu walikonka miji tofauti tofauti wakaifungua ikawa ya Kiislamu. Akamwambia wa amlaaita al-ardha adlan, na umejaza uadilifu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anakutaja kwa uzuri, mpaka kuna tafuta maskini wapewe zaka wanakosekana wakati wa uongozi wa Sayyidina Umar, lakini analia katika mauti yake. Na ilhali Mtume alayhi salatu wassalam anasema Umar min ahli aljanna, Umar ni katika watu wa peponi, amebashiriwa na janna na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa yuko katika ardhi na analia katika mauti yake. Ibn Abbas aliposema maneno kama haya kumwambia Umar, akawaambia watu ajlisuni, hebu nikalisheni. Alikuwa amelazwa katika kitanda, hebu nikalisheni. Alafu akamwambia ud maqalak au ud kalamaka, yarudia yale maneno yako aliyoniambia ya Umar. Anamwambia Ibn Abbas arudie maneno yake.
Ibn Abbas akarudia yale maneno, akamwambia uko na uhakika utakuwa shahidi wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuyasema haya maneno? Ibn Abbas akamwambia naam. Akaanza kutabasamu akasema, lau annali ma tala'at fihi shamsi au gharabat lafdaitu min hawli almatla, lau kama mimi nina uwezo wa mali nyingi ambazo zimejaza kutoka kule ambako jua linachomoza ama kufika mpaka kule ambako jua linazama, ningetoa fidia kwa sababu ya lile ambalo nahisi katika nafsi yangu kulingana na haya mauti. Huyu ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab ambaye amebashiriwa janna na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akambashiria akiwa katika mgongo wa ardhi. Je, mimi na wewe? Huyu hakuwahi kukesha katika taarabu, hakuwahi kukesha akitafuna mgokaa, hakuwahi kushiriki katika uchafu wowote. Je, mimi na wewe ambao swala zetu ni hizi za nusu nusu, swala zetu za kurukaruka, itakuwaje katika hali yetu? Tuangalie mfano wa Saadi ibn Muadh. Alisilimu hali ya kuwa kuna miaka 30. Kifo chake kilimfika hali ya kuwa kuna miaka 36. Lakini wakati Mtume alayhi salatu wassalam amepata habari za kifo cha Saadi, vile alivyotoka na maswahaba, anatoka hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anakanyaga kwa vidole juu juu. Maswahaba wanashangaa kwa nini? Anasema mtu kama huyu inshaqqa al-arshu bimautihi, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala imepasuka, imetingishika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihtazza al-arsh, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala imetingishika kwa mauti yake. Wanshaqqat as-samaa'u bimautihi, na mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala zikafunguka kwa sababu ya mauti ya Saad ibn Muadh. Wakati anaoshwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema alikuwa anaoshwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati jeneza lake linaletwa katika kabri, Mtume bado anakanyaga vidole vyake juu juu. Anaulizwa kwa nini? Anasema jeneza lake limebebwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala 70,000. Lakini kufika paka baada ya kuzikwa, wamefikia kama hivi sasa, Mtume alayhi salatu wassalam anachuruzikwa na machozi mpaka anafika katika ndevu zake. Anaulizwa kwa nini? Anasema inna lilqabri la dhaghta, hakika hili kabri lina mbano mwingine mkali sana, linambana mwanadamu, ukiingia pale lazima ubanwe. Sasa Mtume alayhi salatu wassalamu alia asema hili kabri linabana vibaya sana, walau naja ahadun minha lanaja Saad ibn Muadh, na lau kama kuna mtu angeokoka na hii adhabu ya kabri asibanwe, basi angeokoka huyu Saad ibn Muadh, kwa sababu mauti yake mbingu zimepasuka, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala imetingishika, wamehudhuria malaika 70,000, lakini amebana na ardhi. Je, mimi na wewe ndugu zangu Waislamu tumejipanga vipi na safari kama hii? Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala asema ittaqullah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, waltandur nafsu ma qaddamat lighadi, alafu uiangalia nafsi yako umetanguliza lipi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo litakuokoa na adhabu ya kabri, likuokoe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ambalo litakuokoa hapa na likupeleke kwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sitakuwa mrefu, lakini turuduni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia amali zako, kama ni njema ongeza, kama umekosea fanya tashih, fanya marekebisho, ili wala tamutunna illa wa antum muslimun, kama wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa Muislamu. Assalamu alaikum.